المعبود في كل زمان، وأثني بحمد من أنزل قرآنه شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونقمة للكافرين، القائل وهو أصدق القائلين: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، ndugu Islam, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama kawaida yetu hatuna budi kuregesha shukurani kwa Allah, kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ameweza kutupatia nguvu na ikawa tunafanya kazi zetu kwa nguvu zetu, nguvu ambazo tumepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutakwenda kukumbushana machache yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atatujalia sisi tuwafikishie ndugu zetu Waislamu kwa wakati kama huu, na iwe ni kitu ambacho kina kheri, yale tutakayozungumza iwe ni ya kheri na yaingie ndani ya nyoyo zetu na tuyafanyie kazi. Kwanza tutaanza na hadithi hii kabla hatujaingia kwenye mada. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna dunya hulwatun khadira wa inna Allaha mustakhlifukum fiha fayandhuru kaifa ta'malun. Mpaka mwisho wa hadithi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kitu cha kwanza ametuambia hakika dunia ni rangi ya kijani. Hii dunia ni rangi ya kijani, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufanya sisi kuwa ni makhalifa ndani ya hii dunia ili aangalie mutafanya kitu gani. Bimaana Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola aliyetuumba, Bwana Mtume anatupa habari kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuleta ndani ya dunia sisi na ametufanya ni makhalifa. Lengo la kutufanya makhalifa ndani ya dunia, Mola Subhanahu wa Ta'ala anataka kuangalia, je, ukhalifa wenu, je, nyinyi ikiwa kweli mnamtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya dunia mutafanya kitu gani? Kwa sababu dunia Mola amekwenda kuipamba kwa wale ambao wamekwenda kukaa mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tutaelezea kuhusu kumuhifadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeyote ambaye atamuhifadhi Mola Subhanahu wa Ta'ala, na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu anayemhifadhi yeye Allah atamfanyia kitu gani? Na ndiyo maana katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekwenda kueleza maneno kama haya, kwa sababu sisi tumefanya makhalifa hapa ama hii sehemu. Mola anataka kuangalia wale ambao watakwenda kumuhifadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, watakwenda kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala, watakuwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na wataiacha dunia ama wakaiacha dunia, hawa itakuwa ni wapenzi wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Watu kama hawa watakapopatwa na matatizo, Mola Subhanahu wa Ta'ala ni haraka zaidi kuwaondoshea zile shida ambazo zimekwenda kuwapata, kwa sababu wameifanya dunia kuwa si chochote si lolote, wakawa pamoja na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mola anasema, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yeyote ambaye Mola Subhanahu wa Ta'ala, yeyote atakayekuwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala, yeyote ambaye ataona dunia kuwa si chochote si lolote na akatenda yale ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anayoyataka, ina maana Mola Subhanahu wa Ta'ala mtu kama huyu atamtolea njia ya kutokea katika zile shida ambazo zitakwenda kumpata, katika yale matatizo ambayo yatampata. Mola Subhanahu wa Ta'ala atamtolea njia ya kutokea, kwa sababu mtu kama huyu ako karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake kwamba an Abi Dharr Jundub ibn Junadata wa Abi Abdurrahman Muadh bin Jabal radiyallahu anhuma an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama qala ittaqillaha, muogope Mwenyezi Mungu. Ittaqillaha, mche Mola Subhanahu wa Ta'ala, mche Mwenyezi Mungu, muogope Mola Subhanahu wa Ta'ala. Haithuma kunta, popote utakapokuwa muogope Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yaani ikiwa uko nyumbani kwako muogope Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa unatembea muogope Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa unafanya biashara zako muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila sehemu ambayo wewe utakaa ama kila sehemu ambayo wewe utaenda, kitu chochote ambacho unakifanya, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ittaqillaha haithuma kunta, muogope Mola Subhanahu wa Ta'ala popote utakapokuwa. Ukikaa sehemu ikiwa uko peke yako, basi usione Mola Subhanahu wa Ta'ala hakuone, ujue kwamba Mola aliyekuumba anakuona na chochote ambacho kwamba unakifanya Mola Subhanahu wa Ta'ala anajua unafanya kitu gani. Na ndiyo maana katika zama za ukhalifa wa Sayyidina Umar, wakati alipokataza watu kutoweka maji ndani ya maziwa, kwamba kule kuweka maji katika maziwa ni jambo ambalo linamuudhi Mola Subhanahu wa Ta'ala, pakatokea mama mmoja ambaye ako pamoja na mtoto wake, walikuwa ndani ya nyumba, na huku Sayyidina Umar ilikuwa anapita, ghafla mtoto na mama ikawa wanajibizana. Mama anamwambia mbona haya maziwa ni kidogo? Mtoto anamwambia mama, maziwa ni kidogo, yako hivyo hivyo. Mama akamuuliza mwana, kwa nini haukuweka maji? Mtoto akamwambia Sayyidina Umar amekataza kuweka maji. Mama akamwambia ikiwa wewe utatia maji ndani ya maziwa, Sayyidina Umar atakuona kweli? Mtoto akamwambia mama, ni sawa, tutaweka maji, Sayyidina Umar hatuoni. Je, huyo Mungu wa Umar, Mola wa Umar itakuwa hatuoni? Hii ni dalili ya kuwa mtoto anamwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala zaidi, japokuwa Sayyidina Umar hamuoni, lakini yeye ana uhakika Mola Subhanahu wa Ta'ala anamuona. Na ndiyo maana popote utakapokaa ama popote utakapoketi ama chochote utakachokifanya, ni lazima umwogope Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana Mtume anasema ittaqillaha haithuma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, na ufuatishe ovu kwa jema. Wakati utakapofanya jambo baya, jambo ambalo limemuudhi Mola Subhanahu wa Ta'ala, jambo ambalo limekwenda kumuudhi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utakapofanya jambo lolote ambalo ni baya, Bwana Mtume Muhammad anasema fanya bidii kufanya jambo zuri, jambo ambalo Mola Subhanahu wa Ta'ala analipenda, kwa sababu lile jambo zuri litafuta lile ovu ambalo umekwenda kulifanya. Na ndio maana akasema wa atbi'i sayyi'atal hasanata tamhuha, ukifanya ovu fanya jambo mzuri, lile jambo ambalo Allah analiridhia, jambo ambalo amelipenda, litakwenda kufuta yale mabaya ambayo ama lile baya ambalo umekwenda kulifanya. Na ndio maana Yeyote ambaye atafanya jambo na lile jambo limekwenda kumuudhi, amefanya jambo baya na likamkera, tunaambiwa ni dalili ya kuwa huyu mtu ana imani ndani ya moyo wake, kuna imani, kwa sababu baada ya kufanya jambo baya yeye amekwenda kujuta lile jambo ambalo amekwenda kulifanya. Ni dalili ya kuwa mtu kama huyu ana chembechembe za imani. Na ndio maana Mola anasema yote mwenye kumwogopa, waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, yoyote ambaye atamwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi katika jambo Mwenyezi Mungu atajalia katika jambo lake, katika mambo yake wepesi. Ikiwa kuna uzito, Mola Subhanahu wa Ta'ala atajalia ndani yake kutakuwa na wepesi. Na maneno kama haya, ukimwona mtu amefanya baya na lile jambo baya limekwenda kumkera, limekwenda kumuudhi, ujue bwana huyu ana chembechembe za imani. Na Bwana Mtume anasema wa khaliqin nasa, na changanyikana na watu, tangamana na watu, bikhuluqin hasani, kwa tabia mzuri. Uchanganyike na watu, uishi na watu, uchanganyikane na watu kwa tabia mzuri. Wewe wakati unapotangamana na watu, unapoishi na watu, ujipambe na tabia nzuri, kwa sababu tabia nzuri ni moja kati ya sifa ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala anazipenda. Mtu akiwa na tabia nzuri ni moja kati ya mambo ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapenda, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tabia nzuri yeye anazipenda, mpaka akaenda kusema kwamba inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawma alqiyamati ahasinakum akhlaqan. Bwana Mtume anatutolea bishara kuwa wale watu ambao anawapenda zaidi ama watu ambao wanapendeza zaidi kwake yeye na watu ambao watakuwa karibu na yeye katika kukaa ama katika kuketi katika pepo ni wale ambao watakuwa na tabia nzuri. Kila ambaye atajipamba na tabia nzuri, huyu ni kipenzi wa Allah na ni kipenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na atakapoingia katika pepo atakuwa ni kipenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu amekwenda kujipamba na tabia nzuri. Watu katika mtaa wanapokaa na wewe wanafurahia, kwa sababu wamekwenda kutosheka na tabia yako. Tabia yako imekwenda kuwavutia mpaka kila mmoja anatamani kukaa na wewe kwa tabia yako mzuri, kwamba kila mmoja anatamani kuwa pamoja na wewe. Ndio maana Mtume amejipamba na tabia nzuri mpaka amekwenda kuthubutishwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa tabia yake, akaambiwa wa innaka la ala khuluqin adhim, kwamba wewe Muhammad uko juu ya tabia njema, uko juu ya tabia tukufu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Bwana Mtume ilikuwa amejipamba na tabia nzuri, na tabia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haifanani na mtu aina yote, na wale watu ambao anawapenda Bwana Mtume ni kila ambaye amekwenda kujipamba na tabia nzuri. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni mtu amwogope Mola Subhanahu wa Ta'ala, na atakapofanya jambo baya afanye jambo mzuri, lile jambo mzuri litakwenda kufuta lile baya. Na jambo la tatu ni mtu kujipamba na tabia mzuri. Lao ingelikuwa Mtume, lao angejipamba na tabia mbaya Bwana Mtume asingeweza kupata wafuasi, kusinge kwenda kupatikaniwa watu wanaomwamini Mtume na wanaomfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa nini Bwana Mtume ana wafuasi? Kwa nini Bwana Mtume ana watu wanaomfuata? Kwa sababu ya tabia yake nzuri ndio iliwapelekea watu kuwa karibu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Bwana Mtume, tukiachana na mambo kama haya, Bwana Mtume alikwenda kumwambia maneno Ibn Abbas. Ibn Abbas, an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal, Ibn Abbas akasema, kuntu khalfa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nilikuwa nyuma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ibn Abbas anasema nilikuwa nyuma ya Bwana Mtume yauman, siku moja. Kuna siku ambayo Ibn Abbas alisema alikuwa nyuma ya Bwana Mtume, faqala, Mtume akasema, ya ghulamun, ewe kijana, inni uallimuka kalimati, hakika mimi nakufundisha wewe vilma, nakufundisha wewe maneno, nakwambia wewe vilma, kwamba vilma kama hivi vitakwenda kukusaidia. Akamwambia ihfadhillaha yahfadhuka, muhifadhi Mwenyezi Mungu na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuhifadhi. Muislamu anayeyote ambaye atakwenda kumuhifadhi Mola Subhanahu wa Ta'ala, atakwenda kumtetea Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakwenda kufanya maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakayekwenda kufuata sheria za Mola Subhanahu wa Ta'ala na akamuhami Allah Subhanahu wa Ta'ala, akamuhifadhi Mola Subhanahu wa Ta'ala, na yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala atamuhifadhi. Ndio maana Bwana Mtume anamwambia muhifadhi Mola wako, muhifadhi Allah, na yeye Allah atakuhifadhi. Wakati utakapomuhifadhi Allah, na Mola Subhanahu wa Ta'ala atakuhifadhi. Ihfadhillaha, muhifadhi Mwenyezi Mungu, tajiduhu, utampata yeye, tujahaka, anakuhami wewe. Wakati mtu aina yote atakaye muhifadhi Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola atamuhifadhi, na atakaye muhifadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala atampata Mola Subhanahu wa Ta'ala wakati atakapopatwa na matatizo. Bwana kama huyu, wakati utakapopatwa na matatizo, wakati wewe kuna shida ambayo imekwenda kukupata, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala atakuhami, kwa sababu Mola ni kipenzi chako. Mola Subhanahu wa Ta'ala ni kipenzi wako katika maisha yako, kwa sababu wewe umekwenda kumweka karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala, umekwenda kumhifadhi Mola Subhanahu wa Ta'ala, na yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni mwenye kukuhami wewe, itakuwa ni mwenye kukutoa katika zile shida ambazo kwamba zimekwenda kukupata, kwa sababu wewe umemhifadhi Allah na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuhifadhi. Na ndio maana Mtume akamwambia idha sa'alta fas'alillaha, ukiomba muombe nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu mtu anapomuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola huwa hachoki. Kila wakati unapomuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola yeye anapenda zaidi umuombe. Kila unaponyanyua mikono yako, kila mnaponyanyua mikono yenu mkamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, mkasema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kila mnaponyanyua mikono mkamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola yeye pia anawapatia mnacho kile ambacho kwamba mmekwenda kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yeyote anayemuomba Allah awe na yakini kuwa kile anachomuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala Mola atamtimizia, japokuwa kile ulichomuomba Allah wakati mwingine hauoni, lakini wakati mwingine unaweza ukamuomba Allah na Mola asikupatie ulichomuomba, kwa sababu inawezekana umemuomba utajiri na Mola asikupe utajiri, kwa sababu Allah anajua huyu nikimpatia utajiri atakwenda kunikufuru na atakwenda kunipiga vita na atakwenda kuingia katika moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hatakupatia utajiri duniani, lakini Mola atakubakishia mpaka utakapokutana na yeye, utapewa utajiri ule ambao kwamba umekwenda kumwomba Allah, kwa sababu pale sasa umekutana na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuna kitu ambacho utamuomba Mola atakupatia wakati ule, na kuna wakati utamuomba Allah, Mola hatakupatia kile unachokitaka.
Bali Mola atakupatia anachokitaka, kwa sababu kile ulichomuomba Allah atakubakishia na atakuwekea. Utakapokutana na yeye Mola atakupatia. Duniani umemwomba utajiri, lakini Mola hakupatia. Ukisimama mbele ya Allah, Mola anakuonyesha ulichomuomba duniani hakukupatia duniani, lakini mbele yake itakuwa anakupatia. Kwa hiyo wakati wowote unapomuomba Allah, Mola anakasirika kwa mtu ambaye yeye hamuombi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu ama mwanadamu, kila anapomuomba Allah, Mola Subhanahu wa Ta'ala anasikia raha zaidi. Kila unapomuomba anakwambia omba chochote nitakupatia. Kila unapomuomba Allah anaridhia. Ni tofauti na mwanadamu. Mwanadamu utakapomuomba leo atakupatia. Kesho ukimuomba mwanadamu ataanza kuguna, kutoa mineno, kuna sauti ama kuna maneno atayatoa. Na ukienda mara ya tatu atakuuliza umekosa nyumba ya kuomba, umeona nyumba ya kuomba ni hii? Huyo ni mwanadamu. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala, kila unapomuomba Mola huwa anasikia raha na Mola yeye mwenyewe anafurahia. Ndio maana Mtume anamwambia idha sa'alta fas'alillaha wa idha sta'anta fasta'in billahi, na ukitaka msaada taka msaada kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka msaada taka msaada kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa unataka usaidizi, basi taka usaidizi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa'lam, najua anna al-ummata, hakika umma, law ijtama'at, lau utakusanyika, ala an yanfa'uka bishay'in, juu ya kukunufaisha wewe kwa kitu chochote, lam yanfa'uka, hawatokunufaisha wewe illa bishay'in, isipokuwa kwa kitu kad katabahu Allahu, hakika amekiandika Mwenyezi Mungu, laka, kwako wewe. Mtume anasema lau watu wote watakusanyika sehemu wapange jambo la kumdhuru mtu aina yoyote, Mtume anasema watu kama hao hawatokudhuru ila kile ambacho kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekipitisha. Ikiwa watu wamepanga kuwa wakudhuru na wakakudhuru, tayari Mola Subhanahu wa Ta'ala kitu kama hicho amekwenda kukiandika. Mtume anasema tena, wa inijtama'u, na lau watu, sehemu ya kwanza sema lau watu watakusanyika juu ya kukunufaisha wewe kwa kitu chochote, hawatokunufaisha ila kitu ambacho kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amekiandika. Ukiona watu wamekunufaisha kwa jambo unasikia raha, wamekufanyia jambo mpaka unasikia raha, kile kitu Allah ameandika kikupate kitu kama kile, ni kwamba Allah kashakiandika. Maisha yako yanafurahia, umepata kitu kwa sababu watu wamekusanyika kwamba wakaafikiana kuwa wakufanyie jambo ufurahie, ujue jambo kama lile tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kuliandika. Na Mtume anasema wa inijtama'u, na lao watakusanyika, ala an yadhurruka bishay'in, juu kudhuru wewe kwa kitu chochote, lam yadhurruka illa bishay'in kad katabahu Allahu alayka, hawatokudhuru wewe isipokuwa kitu ambacho kwamba Allah tayari kashakipitisha kakiandika kitu kama hicho kikudhuru. Lau unatembea njiani wewe ukadungika na mwiba, ule mwiba ambao umekwenda kukudunga, ujue Allah kashapitisha, na kule kudungika kwa mwiba tayari ni mtihani, Allah anakuangalia. Je, baada ya kudungika na mwiba utasema kitu gani? Kwa hiyo hawa watu wote ulimwengu mzima, lau watakaa sehemu wapange jambo la kumdhuru mtu aina yoyote, hawatoweza kumdhuru ila kile kitu ambacho kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kukipitisha kuwa kitu kama hichi kimpate mtu kama huyu, basi kitakwenda kumpata mtu kama huyu. Rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhufu. Wa jaffatis suhufu. Ni kwamba hii ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ni kwamba amekwenda kueleza maneno kama haya. Ndugu yangu Muislamu, unapoishi katika dunia, muhifadhi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ukimuhifadhi Mola na Allah atakuhifadhi. Jambo lolote ambalo litakwenda kutokea, kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu jambo hili laweza likaa kupata wewe ukaudhika, lakini inawezekana Allah amekuandikia kitu ambacho kwamba ni bora zaidi kuliko hichi. Kwa hiyo wakati utakapopatwa na mitihani kama hii, wakati utakapopatwa na mambo kama haya, wewe mtegemee Mola Subhanahu wa Ta'ala, wewe kuwa karibu na Allah, na Mola Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kukupatia mazuri zaidi yale ambayo kwamba yamekwenda kukufikia wewe. Na katika riwaya nyingine asema Bwana Mtume, wa fi riwayatin ghairi Tirmidhi, ihfadhillaha, muhifadhi Mwenyezi Mungu, tajiduhu amamaka, utampata Allah ako mbele yake. Taarraf ila Allahi fi rakhai, jitambulishe kwa Mwenyezi Mungu katika wakati wa nini? Wa raha. Wakati Allah anakupatia chakula, unakula, unastarehe, unafurahia, unavaa, unafurahia, basi wakati ule ni wakati wa kujitambuza kwa Allah, ni wakati wewe kujijulisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mola anakumiminia, unafurahia wewe. Wakati ule inatakikaniwa wewe ujitambuze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Yaarifuka fi shiddati, atakujua wewe. Yaarifuka, atakujua wewe katika wakati wa shida, yani atakusaidia wewe katika wakati wa shida. Wakati ulikuwa na raha, ukawa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, unafurahia na huku unasema aliyenifurahisha mimi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukawa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu atakujua wewe wakati wa shida. Wakati utakapopata na shida, na yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala atakuwa karibu na wewe, kwa sababu wakati wa raha umemtambua Allah, na yeye Allah wakati ulipopatwa na shida, Allah itakuwa ndiye mwenye msaidizi wako. Wa alam, najua annama akhtaaka lam yakun yusibaka, najua kuwa kile ambacho kimekukosa wewe hakikuwa ni chenye kukupata wewe. Jambo lolote ambalo limekwenda kukukosa, ujue hilo jambo halikuwa ni lenye kukupata. Ikiwa leo kuna madhara ilikuwa ya kupate, lakini yale madhara hayakuweza kukupata, ujue hilo jambo ilikuwa Allah kashapitisha kuwa hilo jambo lisikupate. Leo ikiwa unatembea njiani, umekanyaga, baada ya kukanyaga ukaona kando kuna mwiba ama kuna msumari, lao ule msumari, ile sehemu ambayo umekaa, ungepeleka mguu juu yake ungekudunga, lakini kwa sababu Allah hakuandika udungike na mwiba, ule mguu utakanyaga kando, halafu ukiangalia utaona mwiba, ningekanyaga hapa ningeweza kudungika. Ujue lile jambo Allah Subhanahu wa Ta'ala hajaliandika likupate. Madhara kama yale Allah hajaandika yakupate, na ndio maana Allah anakufanyia mambo kama haya. Kwa hiyo katika jambo ambalo, kwa jambo lolote ambalo limekwenda kukukosa wewe, ina maana Allah ameliandika hilo jambo halikuwa ni lenye kukupata wewe. Na Mtume asema wama asabaka lam yakun liyukhtiaka, na jambo ambalo limekwenda kukupata ujue halikuwa ni lenye kukukosa wewe. Ikiwa leo mumeingia ndani ya gari munakimbia, halafu ile gari ikaanguka, watu ambao walikuwa ndani ya gari wote wamekwenda kufa, lakini wewe umepona, tena umetoka ni mzima. Kwa nini umetoka ni mzima? Kwa sababu muda wa kuondoka duniani, kwa sababu ajali ile Allah ameandika iwapate wale, lakini hakuandika ile ajali ikupate wewe, kwa sababu muda wako uko mbele. Wale ambao wamekwenda kuondoka, ule ndio muda ambao Allah amepitisha waondoke katika dunia, na wewe utabakia na utaishi. Usifurahie wale wamekufa wote na mimi nimebakia. Hapana, ni kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala lile jambo ameandika liwapate wale, wala hakuandika likupate wewe. Kwa hiyo Ndio maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akasema wa'lam, najua anna nasra, hakika nusra ma'a sabri, iko pamoja na nini? Na kusubiri. Nusra iko pamoja na nini? Nusra iko pamoja na subra. Yeyote atakayepatwa na matatizo akawa na sifa ya kusubiri, ajue nusra itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala iko na nusra kama ile itakwenda kumpata. Leo katika maisha yako unaishi kwa shida. Leo wewe unapokaa sehemu watu wanakutukana, lakini ukasema acha niwe na sifa ya kusubiri. Inna Allaha ma'a sabirina, hakika Allah ako pamoja na wenye kusubiri. Kuna matatizo yanakupata, kuna mitihani inakupata, lakini ikawa wewe una sifa ya kusubiri, unasubiri kwa sababu unangojea nusra itoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ile nusra Allah subhanahu wa ta'ala atakushukushia, ile nusra itakufika kwa sababu imani yako na moyo wako unakwambia mitihani inayonipata kuna nusra. Wakati mwingine Allah anaweza kukupatia mazuri halafu akakupokonya, usikasirike. Amekukosesha mazuri haya, lakini inawezekana Allah subhanahu wa ta'ala kuna mazuri, kuna sehemu nyingine ambayo amekupangia. Wakati utakaposubiri, basi ile nusura itakaposhuka kule utakapoenda, ile sehemu ambayo utaenda, Mola subhanahu wa ta'ala atakwenda kukufurahisha. Huku ni kwamba kuna mitihani imetoka, lakini kuna sehemu ambayo wewe mwenyewe utafurahia. Na ndio maana Mola anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Tunasoma katika Qur'an, fa inna ma'al usri yusra. Kama kuna mitihani imekupata, kuna mazito yamekupata, ujue mbele yake ama mbele yako kuna mazuri. Na ikiwa umepata mazuri, ujue mbele yako kuna nini? Kuna mitihani. Kwa hali aina yoyote, inatakikaniwa Muislamu awe na sifa ya kuwa karibu na Allah na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kama hadithi ya kwanza ambayo tumekwenda kuisoma, ittaqillaha haithuma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasanin. Hadithi ambayo tumekwenda kuisoma kwamba mche Mola subhanahu wa ta'ala, muogope Allah utakapopatwa na matatizo, endelea kumwogopa Allah na kumcha Allah na kumwomba Allah, uwe karibu na yeye. Utakapokuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, basi Mola atakuhami kwa jambo lolote, na ukikosa upande huu, upande huu Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kupatia mazuri. Ndugu zangu Waislamu, nimekwenda kueleza kwa sababu atakayemhifadhi Allah na yeye Allah atamhifadhi. Ukimuhifadhi Allah, Allah atakuhifadhi, na ukimuhifadhi Allah utampata yeye ni mwenye kukuhami. Kuna wengi ambao walimcha Allah, walikuwa karibu na Allah, wamemhifadhi Allah, lakini walipokuwa karibu na Allah na wao walipopata na matatizo, Allah amekwenda kuwahifadhi kwa sababu walikuwa karibu na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah, nimeona nieleze mambo kama haya, tuwe na sifa ya kumhifadhi Allah na tuwe na sifa ya kuwa na karibu na Allah, na tushukuru kwa mitihani yoyote ambayo itakwenda kutupata. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa Allah amekuondeshea jambo mzuri, muombe Allah akupatie zuri zaidi kuliko lile ambalo kwamba limekwenda kukuepuka. Insha Allah, ikiwa nimekosea mimi mwenyewe ni mwanadamu, na ikiwa nimepata basi ni taufiki itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumwombeni Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una hasana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillah.